Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha kila Jumapili ambacho kwamba kinasimamiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika, kupitia Zoom yao na YouTube yao na kupitia chaneli zangu YouTube, Facebook na TikTok. Hili ni darasa linaendelea kila Jumapili kawaida. Ukiona hakuna, ujue kumetokea jambo la kidarasa, lakini huwa hatuliachi ati kwa ajili ya harusi. Harusi ni ina umuhimu wake, lakini si aghlabu, kwa sababu twaipa kipaumbele elimu kushinda mambo mengine ambayo kwamba ni ya thawabu, lakini si ya elimu. Mwenyezi Mungu awabarikie wao, ndio walikuwa ni sababu ya sisi kufanya haya. Tulikuwa na darasa Jumatatu la London Darsa, lakini tutarajia inshallah na wao warudi tena, na kukitokea wengine pia. Hatuna malipo, malipo tutaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiogope kutuambia na sisi tunataka tufanyie darasa siku fulani, tuko tayari insha Allahu Ta'ala, ila yataka uvumilivu na ustahimilivu kama ndugu zetu wa Tisona, mara kutokea shughuli haiepukiki, darasa likasimama, alhamdulillah, lakini tuendelea na wao insha Allahu Taala. Na huwa tuna kaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tujiombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuzidishie amani, na sehemu ambao hakuna amani Mwenyezi Mungu awateremshie amani. Ndugu zetu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu awape amani, na wale ambao kwamba wameingia katika uchaguzi, wameingia katika uongozi, Mwenyezi Mungu awape sikitiko kwa wanaowaongoza, wawe ni waongozi wa kheri watakao kuleta manufaa ya kiubinadamu na manufaa ya katika ibada zao, watakao kusababisha kuenea riziki tofauti tofauti, riziki ya chakula, riziki ya akili, riziki ya afya, riziki ya amani, riziki ya upendo, riziki ya utulivu. Na kila alokuwa na nia ya kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thabati, na ule ambaye alikuwa hana nia nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibadilishe nia yake au ampe ambalo kwamba lina kheri kwake yeye. Na ndugu zetu wa Palestina Mwenyezi Mungu atawapa thabati na nguvu, na wale wanaowadhulumu na kuwanyanyasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajua yeye namna gani awahukumu na namna gani awaangamize na namna gani awatokomeze. Kila amali yenye kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Mwenyezi Mungu atupe afya na afwa na muafata daima fi dini wa dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, afya bora. Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kupendana. Mwenyezi Mungu atupe kusameheana. Mwenyezi Mungu atupe kusaidiana. Mwenyezi Mungu atupe kuheshimiana. Mwenyezi Mungu atupe kusikitikiana na kustiriana. Mwenyezi Mungu atupe riziki kundufu za halali, na kila riziki ambayo kwamba itakuwa si ya kumridhisha yeye, si ya halali, Mwenyezi Mungu asituwekee karibu na riziki kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo atamuondoshea matatizo yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wenye matatizo katika ndoa yao Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu, Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu wazee wetu, walimu zetu, ndugu zetu, familia zetu, awafutie dhambi zao, awainulie daraja yao, awastiri aibu zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulikuwa tukizungumzia mambo yenye kubatilisha swaumu. Mambo yenye kubatilisha swaumu, katika mambo ambayo kwamba yabatilisha swaumu tukafika an-nadharu lima yahrumu au lima yahillu, kutazama ambacho ni haramu au kutazama ambacho ni halali, lakini kile kinachotazamwa kiwe ni kukiangalia kwa ambacho ni haramu kukitazama. Unajua kuna kitu ni halali kukitazama na kuna kitu ni haramu kutazama. Mathalan, kila mwanamke ambaye si maharimu yako ni haramu kumtazama. Sasa kutazama kuna sampuli mbili, kisha kuna kutazama kwa matamaniwa na kuna kutazama bila matamaniwa. Mke wako ni haramu kumtazama kwa kumtamani ikiwa umefunga. Asiyokuwa mke wako ni haramu kumtazama kwa kuwa ni haramu kumtazama. Na darasa ya nyuma tulizungumza kwamba masala ya kutazamana sharia haikuruhusu ila katika baadhi ya mambo tu, kwa ajili ya ushahidi, kwa ajili ya matibabu haiwezekani. Lakini katika matibabu hufai kuangalia pasipofaa. Mathalan, haiwezekani kumtia mtu sindano mpaka afungue makalio yake. Angalia lile moja tu, usiangalie la pili. Nataka kuangalia hili na hili leupe sana lipi, haifai. Manake ni huku kwetu sindano ndo hutiwi kwenye nguo, lakini kama Afghanistan hawakubali sindano. Wakasema ikiwa sindano inaweza kupenyeza kwenye nguo, kwa nini sipenyeze kwenye mwili tu hivi? Sijasema kwa nini madaktari wanafanya hivyo, lakini nauliza, sijui kwa nini wafanye vile. Sasa ikiwa itawezekana asitazame kwanza, haifai kutazama. Na ikiwa imekuwa ni dharura, adharura tuqaddaru biqadariha, dharura ukadiriwa kiasi chake, huwezi fai kuzidisha, hufai kupita ile dharura. Sasa ni lazima tuelewe kwamba kuna vitu wafaa kuvitazama, lakini kwa ajili ya dharura, lakini kwa kiasi chake, usipitishe ile kiasi. Na kusema kweli, sisi tunadharau katika masala ya kutazamana. Mtu atakuwa mkali mke wake asitazamwe na daktari mwanamume, lakini yeye hawi mkali akitazamwa na daktari mwanamke. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haswa masala ya matibabu sisi tumeyafanyia sahali sana. Mtu atakwenda kwa daktari tu mwanamume amwelezee, mimi nina kifua, mimi nina matiti huniuma, mawele yananiuma, amfungulie. Na pengine uko daktari wa kike. Subhanallah. Sasa si lazima kwa ajili ya Ramadhani kule kutazamana, mwanamume kumtazama mwanamke, na hii kuna matatizo.
Lakini sisi wana sisi hatufai, ni sisi tu hatufai kutazama wanawake, hata wanawake haifai kutukataza sisi. Mwenye kitabu Bujarmi ala almanhaj anasema wayahrumu ala rajuli an yumakkina almar'ata min an-nadhari ilayhi, ni haramu kwa mwanamume kummakinisha mwanamke ili amtazame. Akisha kuona na kutazama tena tayari kutengeza tengeza kofia, tena tayari sijui kujiseti seti nini, tena tayari nini, ushajua kwamba huyu ananitazama, mwate aniangalie vizuri. Lakini hatuelewi kwamba wanawake mara nyingi hawatazami kitu kina uzuri gani, mwanzo wanatazama kitu kina ubaya gani. Mwanamke mpaka akose ubaya, hii maumbile ni fitra, Mungu amewaumba wanawake, mwanzo utafuta ila, kina ila gani. Akishakosa ila sasa ndo angalia sifa. Ukimwona mwanamke amekisifu kitu kitabiatil hal, mara nyingi ashajua kina kasoro gani au hakina kasoro kabisa. Ni nadira kumpata mwanamke akakijua kitu akakisifu kitu na hajui kasoro yake kimaumbile, yani wameumbiwa wanawake mara namna hiyo. Sasa an-nadharu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema an-nadharu sahmun masmumun min sihami iblis almarjum, kutazama ni chembe masmumun, chenye sumu. Sasa kama naona jembe va Ibilisi ambaye amefukuzwa peponi. Mwenye kuacha kutazama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa utamu wa imani ambao ataipata katika moyo wake. Subhanallah. Yani imani, kama una ibada yoyote utaifanya utaisikia test, ladha. An-nadharu lima yahrumu, kutazama chochote chenye haramu ambacho ni haramu kukitazama cha haribu saumu. Au lima yahilu, au kukitazama ambacho ni halali lakini ukakitazama bishahawa, kwa malengo ya kusikia ladha. Angalia mke wako na unavyotembea na mke wako alivyo amekaa mapaja wazi. Si makosa kumtazama mke wako mapaja ukiwa umefunga, lakini ikiwa ni kumtazama kwa lengo la ataladhudh, kwa ajili ya kupata ladha, ajili ya kupata test, taharibu saumu. Na hapa kuna masala nataka niyazungumzie, mtanisamehe kidogo. Kuna masala ni muhimu niyagusie hapa kidogo. Mume na mke hawana limiti ya namna ya kukaa, namna ya kuvaliana, lakini katika masikitiko yanayosikitisha makubwa sana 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 ni wakati miskini mke atamani kumvalia mumewe au mume atamani kujiachia huru kwa mkewe, lakini mara kuna sijui mama mkwe, sijui kuna shemeji ya mke, shemeji sijui nani, na akawa hawapi nafasi ya ule mume na mke wawe free, haswa wakwe, mama mkwe, mama haswa. Samahani, wateni niwe uwazi, wallahi kuna mamama wakwe watakwenda kutiwa motoni kwa kuwanyanyasa wake za watoto wao wa kiume. Mimi nikuambie we mama mkwe, ukitaka kujijua wewe ni mama mkwe unaofurahikiwa na mkwe wako, yani mimi ninaowazungumzia ni wale mamama ambao wakaa kwenye nyumba za watoto wao wa kiume, yani kwa mke wa mtoto wako, ama mama mkwe anayekaa kwa mtoto wake. Yani mathalan mimi mama yake mke wangu kuja kukaa kwangu ni sawa, vizuri sana, ikiwa ataninyanyasa atamnyanyasa mwanawe, lakini mamangu mimi kuja kukaa kwangu mimi haipendezi.
Mamake mke wangu kuja kukaa kwangu yapendeza kivipi? Kwa sababu akimkosesha huru, amkosesha huru mwanawe wa kike. Lakini mamangu mimi atamkosesha huru mke wangu, si mwanawe. Sasa hawa ndio matatizo sana mamama wa wanaume. We mwanamume, ikiwa una ndugu yako wa kike, mamako mpeleke kwa ndugu yako wa kike akakae huko, msimamie kila kitu, asije akakunyanyasia mke wako. Wajua mara nyingi huwa ni vita. Sasa huyu asema kwani mama ana haki zaidi kwa mumewe, kwa mume wangu kuliko mimi mkewe? Naam, ana haki ya umama, hana haki ya uke. Na nshati nyinyi wanawake sangine muitendekeze. Nyinyi wanawake mkiona wale mama, yani mathalan mimi mamangu amekuja kukaa na mimi, shati ule mke wangu sangine aitendekeze, anivalie zinguo sampuli sampuli mpaka ule mama aone haya, atatoka yeye mwenyewe. Lakini wewe ukimkalia na madera siku zote hatotoka. Sijawaambia watoeni, lakini wapeni nafasi. Kuna watu wamekuwa hawakai na nguo fulani mpaka chumbani tu, mwenyewe atamani akaenda kumchukulia juisi, akiingia jikoni kumpikia, ameatanyee huku wazi, amepaka hina mpaka mahala fulani, ameandika vitu fulani mahala fulani, amejiachia achia achia, ajilegeze legeze, lakini hawezi. Kuna mama mkwe amemkalia nyankurete, utafikiri ni kozi mwamba na kurabu. Kisha mama huyo utamkuta swala dhuha ni yake, swala tena. Mama wengine wamezidi na cheo, henda kazungumza. Sikiza matamshi haya. Mama amekwenda nyumba ya mtoto wake wa kiume, amwambia mtoto wake wa kiume mbele ya mkewe, mwanamume hafai kutawaliwa na mkewe. We mama, kama unataka kunena maneno hayo, nenda kayanene kwa mtoto wako wa kike. Mwambie mtoto wa kike, mtoto wako wa kike mbele ya, mwambie yule mume aliyomuoa mtoto wako mbele ya mtoto wako, mwambie mwanangu, sikiliza, mwanamume hatawaliwi na mkewe, mke lazima awe chini ya mume. Lakini usiyaseme maneno haya mbele ya mtoto wako wa kiume kwa mtoto wa kike wa watu, makosa. Sasa mamama kama hawa wanawakosesha uhuru mume na mke wa kujiachia. Ukisikia mumeo amepanga mwanao wa kiume amepanga safari na mkewe, na wewe atakujitia kati, asema mwanangu, lakini wa kiume ameniambia. Acha mke amwambie mumewe tumchukue naye mama mkwe. Lakini wanaume wengine hajielewi. Mke amekutiatia, mume wangu nataka tusafiri tukabadilisha mazingira, tuende mahala tukaenjoy, na wewe mtukue na mamako. Sasa mtaenjoyie na wewe uko na mamako? Na nyinyi mamama hamujatia akili mpaka sasa. Faida gani wa kuitwa mama? Hela mamama wengine kuweni kiakili, panukeni kiakili. Mwanyanyasa, mwakosesha raha wake wa watoto wenu wa kiume. Mtoto wa kiume akitaka kumnunulia mkewe kitu, mwambia kwani hii si bado iko TV, kwani si yaonesha? Watakiani wewe atakubadilisha? Mbona wewe kwa mtoto wako wa kike huyasemi hayo? Ah, mashallah, mume wako amekubadilishia TV, akupenda. Mume wako amekubadilishia gari, akupenda. Lakini ukimwona mtoto wako wa kiume ambadilishia mkewe magari, wewe umetawaliwa, gari zima lile, gari lina watakiani mama? Ni yako, mali ni yako, pesa ni zako, si mwenyewe wamfanyia mkewe. Mama wengine ni mahasidi, poleni kutumia lugha hii, lakini wallahi mama wengine ni mahasidi, hawapendelei watoto wake wa watoto wao wa kiume kheri. Ye mtoto wake umpendelea kila kheri. Wewe una mtoto wako wa kike ameolewa, nenda kaketi kwake, siku nzuri, keti hoko hoko. Ni aibu wewe, huoni aibu kwenda kuketi na mtoto wako wa kiume? Mwenye mtoto wa kiume atakajiachie kifua wazi, atakafanya hivi, atakafanya hivi. Kama kumdhiki, kamdhiki mtoto wako wa kike. Kwa hiyo hii ni nukta nimependa kuielezea Kwa sababu tumezungumzia masala ya kutazamana baina ya mume na mke, yatakiwa wawe na nafasi. Huchokesha sengine wewe na mkeo hamuonani ila chumbani tu, na wengine kama waketizia wakiona mke amekuwa kuketi, waingie wao chumbani, wawape nafasi ule mume na mke. Choka mtu atamani kuangalia na mkewe, waketi waangaliane au wamtume hivi, hawapati fursa, si sawa sawa. Sasa asema an-nadharu lima yahrumu, kutazama kwa kitu ambacho ni haramu chochote, yani mume kumtazama mke, mke kumtazama mume, huharibu somo. Au lima yahilu, au kitu ni halali kukitazama lakini ukakitazama bishahwatin, ai bi an yataladhadha bin nadhari. Jambo la tano, alyaminu lkadhiba, ai alhalifu lkadhib, kuwapa kwa urongo. Kuwapa haifai, na itakuja tuelezee babu lhalifi au babu lyamin. Kiapo ni nini, itakuja tuzungumzie, maana watu wengi. Almuhimu, kiapo si mswahafu. Shika mswahafu si kiapo, ni heshima. Kiapo ni wallahi billahi tallahi. Sasa kuapa kwa jambo la urongo huharibu saumu. Wallahi fresh, wallahi imeingia jana, wallahi bado muiti, wallahi ni original, wallahi na ni yote ni urongo. Ikiwa umefunga huharibu ya saumu. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehesabu ni katika mubiqat, ni yenye kukuangamiza, alyaminul ghamus, yamini lenye kumvika yule anayeapa motoni, humvika yani humzamisha ndani ya moto, alyaminul ghamus. Qaulu zur, kusema neno baya au urongo, kule kusema urongo, zur ni urongo. Walfuhush, na machafu. Fuhush ni jambo lolote la matusi, jambo lolote la mambo ya ngono, tendo la ndoa, haifai ukiwa umefunga kutukana au kutaja tupu. Na narudia asa, inshallah tunataka tulikariri hili. Kwa nini mamama zetu hawana thamani katika midomo yetu? Ukiona watu wamekosana, kitu cha kwanza atatukana mama ya mtu, tena kwa kutaja sehemu zake za siri. Lakini hili ni dalili ya kuwa huyu hamuheshimu mamake. So utatajaje kitu cha siri ambacho mamako pia anacho? Huo ni haya wewe? Sijasema yafaa, ingekuwa haijambo kukatajwa wanaume, haswa wewe mwanamume ukitukana, lakini hata mwanamke hana haya mwenyewe pia hutaja vitu zake za siri. Unasikia mwanamke akimtukana mwanawe au akimtukana mtu mwingine, mwana sijui nini, mwana sijui nini, mwana sijui nini, anataja sehemu ambayo kwamba haitajwi. Na kinachoniumiza zaidi mimi ni kumsikia mtu kutukana mama. Amekosea nini mama? Kwa kukubeba wewe, kwa kukuzaa wewe, kwa kukulea wewe, kwa kukunyonyesha wewe, mbona huna adabu wewe? Wafika hadi mpaka ukamtukana mama. Huoni haya unaposema sijui nini mamako? Mama, lile neno mama kwa kutukana, mwenye heshima hawezi kutukana, hawezi kutukana chochote. Mtume swalla sallam asema laisa almuminu bitaani wala laani wala alfahishi wala albadhi. Sifa ya mumin hakuna kutaya maneno machafu machafu wala kutukana. Sibabul muslimi, kumtukana muislamu kwa tukano lolote, fusuqun, ni alama ya kuwa wewe ni fasik. Sasa mtu anaje kutukana kwenye khutba, kwenye darasa, kwenye wadhi, kwenye wal amalu bihi, na kufanya machafu. Kwa nini chafu lolote ukilifanya lavunja swaumu? Na katika hadithi, man lam yadaa qaula zuri, asoacha kusema urongo, wal amalu bihi, na kufanya vitendo vya urongo, falaisa lillahi hajatun, Mwenyezi Mungu hana haja yoyote, fi an yadaa taamahu wa sharabahu, afadhali uendelee na kula. So lengo ni tahdhibu nafs, ni kuizoweza nafsi na kuipamba bil akhlaqi alhamida, kwa tabia zilokuwa njema za kuhimidiwa, tabia zilokuwa mzuri. Haya tulioeleza yaharibu thawabu za swaumu. Ama yenye kuharibu swaumu yenyewe, yani huwa uhesabiwi kwa umefunga, ni lazima uilipe ile. Ni mambo almufattiratu, yenye kutangua, si nasema kutangua swaumu, kuichangua manake kuivunja ile swaumu. Wa hiya ma yubtilu asla saumi, yanaharibu asili ile saumu kama hukufunga. Thamaniyatun, ni mambo manane. Ya kwanza arridda, Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutoka katika Uislamu. Na mtu hutoka katika Uislamu ima kwa matendo au kwa maneno au kwa kuitakidi. Unaposema mimi sikubali kama kuna Mungu, hata kwa moyoni, mimi sikubali kama huyu Mtume Muhammad ni kweli, mimi naona ni story asatirul awwalin, ni ngano za kale. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atuhifadhie dini yetu. Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini. Au kusema neno ukasema bwana, mimi simkubali Mwenyezi Mungu na sallallahu alaihi wasallam, au mimi sikubali mitume, au mimi mtume mmoja ninashaka naye. Mwenyezi Mungu asemaje? Amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Sema qul amanna billah. Semaje ile? Billahi ma fi samawati wa ma fil ardi in tubdu ma fi anfusikum fayaghfiru ma yasha Allahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Lazima katika kuwasadikisha, haifai kuwa na tofauti baina kumsadikisha, sema mimi nawaamini lakini naamini Mtume Muhammad ni mtume zaidi. La, katika utumi wote sawa sawa, lakini katika daraja ya kupendwa Mtume Muhammad apendwa zaidi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum, wamefadhilisha si katika yani kwamba ile risala katika kuamini ile risala, ingawa ile risala percentage yake ya huyu ni kubwa zaidi kuliko ya huyu, lakini risala kuiamini kama risala, yani mimi kuamini kama mtumi lazima niamini sawa sawa. Wa hiya qat'u lislami, kuritadi ni kuvunja Uislamu. Kuritadi huharibu saumu, kuritadi hupomosha ibada ulizofanya zote zote, itabidi uanze mwanzo. Na saa ingine utamkuta mtu yuwafanya dhihaka kwa kusema mi bwana nikifanya kitu si Muislamu tena. Subhanallah. Au kumuita mwenzako kafiri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man qala li akhihi ya kafir faqad baa bi ahadihima, ima ni kweli yule ni kafiri, kama si kweli wewe ndo wa kafiri. Na ni afadhali asokuwa Muislamu kumuita Muislamu kuliko alokuwa Muislamu ukamtoa katika Uislamu. Na katika masikitiko, kuna watu hawajawahi kusilimisha hata paka, Wao ni walosilimu huwatoa katika Uislamu, na sijui ni kwa sababu gani. Unajua sisi Waislamu hamu yetu, lengo letu ni kuingia peponi, na hakuna makosa kumwingiza peponi mbaya, lakini ni makosa kumwingiza motoni mzuri, kwa sababu sisi tumetakiwa kudhaniana mema, kudhaniana mazuri, na tukakatazwa kudhaniana mabaya. Ule haingii peponi, watakiani kazi yako wewe. Kwa hiyo qat'u lislami biniyatin, kwa nia, mi basi bwana, mimi sitaki tena kuwa Muislamu. La ilaha illallah, Mungu atuhifadhi. Au qaulin, au kwa kusema nia, yani hukuitamka. Qaulin ni umesema swa mimi sitaki tena kuwa Muislamu, au mimi si Muislamu, mimi sikubali bwana, hii swala hata si lazima, basi tu watu wamejitungia. Hii Qur'an hata si maneno ya Mwenyezi Mungu, basi tu wamejitungia. Subhanallah. Au fi'lin, au kitendo, ukafanya kitendo ambacho kwamba kitendo hichi ukikifanya ni ishara ya kuwa wewe si Muislamu tena, kama kuvaa Muislamu kuvaa msalaba, kwa sababu msalaba ni itikadi. Hebu jamanini, sisi Waislamu tuwaulize Wakristo, mbona Wakristo wengine wavaa msalaba wengine hawavai? Wakwambia aliyeokoka akaamini sasa kweli yaliyoko katika Ukristo hubidi avae msalaba. Msalaba ni shiari kubwa katika dini yao. Kwa hiyo Muislamu yoyote, na jamanini, kuna mambo mengine tusiyafanye tu tunasema yeye wavaa tu, lakini haitakidi, hairuhusiwi katika Uislamu. Kuna masala katika Uislamu hatufai, yani kupakana mafuta, kuhadaana. Kwa mfano, utakuta saa ingine mtu amefiliwa na rafiki yake si Muislamu, mtu amefiliwa na rafiki yake si Muislamu, si Muislamu, lakini wewe uende umuombe msamaha au umwambie Mungu atamtia peponi, na wewe wajua hakuna pepo iliyowekwa kwa ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu na hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uswarihi haswa Mungu akuweke pema pamoja na wema peponi, alikuyo pepo labda peponi ile ya Shela, au uende kwenye ule maiti na uinue mikono kwamba wewe waomba Mungu. Haifai kuwaombea maghfira, msamaha asokufa Muislamu. Yani twajua dhahiri yeye hakuishi ni Muislamu. Nakumbuka nilipokwenda Masri mara ya kwanza, kulikuwa na vijana wa kwetu, jamaa zetu, mashallahu, walikuwa haswa mmoja alikuwa sana una hamu na mimi kunitembeza mahala fulani, mahala zile athari za Masri, historical zile historia, mambo ya kihistoria ya tarehe ya Masri. Mwisho akanambia, sasa bwana, bado kwenda kumtembelea Firauni. Kamwambia tosha kuwazuru wema Firauni, watu wazuriane na Firauni wendani wao. Naambia lakini si Mwenyezi Mungu amemwambia falanunajjiyannaka bibadanika litakuna ayatan liman khalfak. Aya ni dalili kubwa kwa wale watakaokuja nyuma ya yeye, yani kuja kuyafanya mambo kama ya yeye, si kwa wenye imani. Si kwa wenye imani, hata kama Mungu alikuwa hakuna tarehe ya Firauni, si tumemshamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuokolewa Firauni haituzidishi chochote katika imani yetu kwamba Mungu ni Mungu kweli. Sasa kwa wale ambao kwamba hawana imani ya kisawasawa, ndio ni aya kwako, ni dalili kubwa kwa ya kuonesha nguvu za Mwenyezi Mungu kwa wao.
Yo sisi henda kwenye makaburi ya waja wema, mambo kazi, hatungekwenda nao makaburi ya waja. Hakuna. Sema nitakwenda kumzuru fulani, alikuwa kiongozi wa sijui nini kadhaa, sijui alikuwa kwa mkongozi wa timu kadhaa, sijui alikuwa muongozi wa sijui nini kadhaa. La, haitakiwi, haifai Muislamu. Jamani, si Muislamu tuna miondoko. Ni sawa kumtazii mtu amefiliwa, rafiki yake, ndugu yake, ni mzazi wake, si Muislamu, haina neno. Kwenda kumpa pole haina neno, lakini sio kwenda kaburini. Sasa wewe kwenda kumwombea Mungu, la. Kuzika ikiwa hakuna maombi, nenda ikiwa hakuna maombi, kwa sababu tatizo letu sisi na wasokuwa Waislamu, wao wakiomba waomba kupitia Bwana sijui Baba, Mwana, Roho Takatifu, na sisi hatufai itikadi hiyo. Sisi hatufai itikadi hiyo, hatufai kuketi sehemu kunaletwa maombi kama hayo, na haswa tunapojua kwamba hapa huombwa, hapa ni kwa ajili ya maombi. Kinyume tumekwenda kwenye mkutano si wa maombi, tumeenda kwenye mkutano, kuna kadhaa, akaambiwa Muislamu aombe, akaambiwa naso kwa Muislamu aombe. Sisi hatukwenda kwa ajili ya maombi pale, lakini wakaona kufunguliwa maombi kama wanavyofanya Waislamu wengine ambao kwamba hawana elimu, wamekuwa wana lazima wakitoa wakirekodi klipu waseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislamu na wasokuwa Waislamu, amani ya Bwana. Wajua Bwana kwa wao ni Mungu, Isa ni Mungu. Kwa nini wewe ukisema na wasokuwa Waislamu habari zenu tosha? Au sema wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sote basi, lakini amani ya Bwana iwe juu yenu. Bwana upi ulokusudia wewe? Yahi, kwa nini tubambanyane bambanyane? Kwa nini Wakristo wao wakiwa na maombi yao au wakiwa na maelezo yao hawasemi ndugu wa Kristo sijui amani ya Bwana na Waislamu, Mtume Muhammad? Halas, bwana msimamo. We Muislamu, kwa nini usiwe Muislamu wa mkidhabdhabina namna hiyo? La takun immaa, usifuate upepo, una manhaji wewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaandikia barua viongozi si Waislamu, lakini akawaambiaje? Amma assalamu ala man ittaba alhuda. Ona, sio amani ya Bwana, assalamu, amani imshukie kwa yule aliyefuata uongozi wa Mwenyezi Mungu. Amma ba'du, aslim taslim yutika Allahu al-ajra marratain. Hakuna kukangana, hamtukani, lakini hakuna kupakana mafuta. Itikadi haifai kupakana mafuta. Mtu awe kiongozi, awe mkakamavu, awe mtetezi atakavyokuwa, lakini maadamu hakuwa Muislamu tumemuheshimu, lakini akifa hatuna haki ya kumwombea, hatuna haki ya kumwombea. Sasa mmoja katika asema au fi'lin, kufanya kitendo chenye kuonesha kitendo hichi cha kutoa wewe katika Uislamu, kuvaa msalaba au kukiri na kulikubali na kuliridhia jambo ambalo kwamba la pingana na sharia, kupitisha katiba ya kuwa LGBTQ yafaa, makosa sana, ni makosa. Au kuwa pombe si haramu, au uwizi si haramu, au zinaa si makosa, makosa sana. Walau kanat riddatu lahdhatan wahida, hata mtu akaritadi kidogo saumu hapo hapo kisha karudi, ashhadu an la ilaha illa Allah, saumu hana mpaka ilipe. Kula hafai kuendelea na saumu lazima ilipe.
Almufattiru thani, cha pili chenye kuharibu saumu, yani ikimpata saumu yake imeharibika, lakini anaweza kula. Alhaidhu wanifasu walwilada, mwanamke akipatikana na hedhi, maadamu magharibi bado, hata kabla magharibi kwa dakika moja, saumu imeharibika, afaa kula. Nifasi ikimtoka hata lahdha, shaharibu, walau lahdhatan minan nahari. Hata alwilada, kuzaa, akizaa mwanamke maadamu amezaa mchana, alikuwa amefunga, saumu yake imekwenda. Almufatiru thalithu, yenye kuharibu saumu ya tatu, aljununu, wazimu. Na wazimu ni tofauti na kufenti. Wazimu ni khabalun itirabun fil aql, akili ukafanya jambo ambalo kwamba kawaida haliwezi kufanywa na mtu mwenye akili, kaonekana umeketi makini vipi huyu, kumbe wazimu tayari, tele kwa tele, menoki menoki. Lakini kuna tofauti baina ya wazimu na kufent. Sasa aljununu, kupatikana na wazimu katika mchana wa Ramadhani hata dakika moja inaharibu saumu kabisa, walau lahdhatan, hata kwa muda mfupi tu. Almufatiru rabiu alighmau wasukru, ni kupotelewa na fahamu au kulewa. Sema kuna tofauti, kulewa kuna bilqasdi na bighairi alqasdi. Kuna mtu amelewa kwa makusudiwa. Yoyote atakayekulewa kwa makusudiwa saumu yake hubatilika. La, hakulewa kwa makusudiwa, alimiza dawa, aliona dawa za kawaida, kumbe dawa za ulevi, zikamleza akapata ulevi. Alikunwa maji, aliona ni maji kabla alfajiri, kumbe alilokunwa ni tembo. Mara mwanamtu awambia tayari amelewa, haina neno. Lakini anaelewa kwa kukusudiwa, ana dhambi, saumu haisihi na lazima ilipe. Lakini huku kulewa na huku kufent, kupotewa na fahamu, ni lazima idha amma jamia nahari, ikiwa ni mchana mzima kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Lakini lao mtu ametoka kwenda kufanya kazi, bopo akaanguka njiani, ametoka mzima asubuhi, sema saa 1 akapotelewa na fahamu, akapotelewa na fahamu, ikifika saa 10 hoyo ameamka, hajala kitu, aendelee na somo yake, haina neno. Mwenye Zubada asema wa in yufiq mughma alayhi ba'dha yawmin walau luhaidhatan yasihu minhu sawmi, lakini wa in yufiq mughma alayhi ba'dha yawm walau luhaidhatan yasihu minhu sawm, anapozundukana, anapoamka yule aliyopotelewa na fahamu hata baadhi ya siku, walau luhaidha, hata ikiwa ni muda mchache, dakika 2 3, somo yake usihi.
Almufatiru alkhamis aljimaa. Jimaa, subhanallah, ni kufanya kitendo cha ndoa mchana wa Ramadhani. Lakini sikiza vizuri, idha jamaa, anapoingilia, sawa ni binadamu, sawa ni mnyama, sawa ni tupu ya mbele, sawa ni tupu ya nyuma. Sisi hapa hatuko katika masala ya halali au haramu, tuko masala kafanya kitendo cha ngono cha halali cha haramu, tupu ya mbele, tupu ya nyuma, binadamu, mnyama. Amidan, akafanya kwa kukusudia kufanya kile kitendo, siku alikuwa hajijui, anajua kwamba mimi nafanya kile kitendo. Aliman bitahrimi, anajua kuwa ni haramu mimi kufanya hicho kitendo. Yani wakati anafanya yeye anajua kuwa ni haramu mimi kufanya, lakini sema potelea mbali. Mukhtaran, kwa khiari yake, hajalazimishwa, hajatendeshwa nguvu, hajafosiwa, kafanya kwa khiari yake. Batala saumuhu, kwanza saumu yake imeshaharibika. Lakini plus, kuna plus, asema wa idha afsada, mtu atakapoharibu saumahu, saumu yake, fi Ramadhana. Sikizani hii ibara jamanini, sikizeni vizuri na ishikeni vizuri. Hii ibara ni kaida kwamba mtu anapoharibu saumu yake, yani ye mwenyewe, si mtu mwingine amekuharibia, we mwenyewe uliharibu. Wajua kuna wewe kuharibu, kuna na kuharibiwa. Wakati tunapomshika mwanamume anapomshika mwanamke akamrepu, yule mwanamke hakuharibu, ameharibiwa. Mtu yeye mwenyewe ameharibu saumu yake. Tena yauman kamila, weka mstari wa green hapo. Angalia hii ibara, nataka niisome mwanzo hii ibara mpaka mwisho, kisha nikufasirie band wahid baada thani. Wa idha afsada saumahu fi ramadhana yauman kamilan bijima'in tamin athima bihi lissaumi tarattaba alayhi khamsatu ashya. Mtu yoyote aloharibu, afsada, aloharibu saumahu, akaiharibu saumu yake mwenyewe fi Ramadhana, lakini ile saumu aliyoiharibu ni ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ina maana lau kaharibu saumu nje ya Ramadhani haimo, ukimharibia saumu ya mtu mwingine haimo. Wewe uliharibu saumu yako kivipi? Mathalan ameharibu saumu yake, ewa mathalan mimi nikamshika mtu nikamnwisha chakula. Mimi nikamshika mtu nikamfanyisha jimai kinguvu, lau ikiwa itawezekana, nikamshikia mtu bunduki, hey, lala naye huyu mwanamke, muingilie, akamuingilia, mimi nimemharibia yule saumu yake, sikuharibu saumu yangu mimi. Hapa ni mimi nikiharibu saumu yangu, na ile saumu hiyo yenye Ramadhani, kisha yauman kamila, yani ile siku aliipata kuanzia alfajiri mpaka magharibi, anayekufa katikati, anayepata wazimu katikati, hamo huyu hamo. Haya tutakao kueleza, yani yauman kamila ni kwamba mimi nilipoharibu ile saumu yangu kuanzia alfajiri mpaka magharibi, sikushikwa na wazimu, sikufa mzima. Tena akaharibu kwa jambo gani? Si kwa kula, bijima'in, kwa kuingilia. Manake lau nikaharibu ile saumu yangu, si kwa kuingilia, kwa kula, kwa kunywa, kwa kuingilia. Shati iwe ni kwa kuingilia. Mwenye kuharibu kwa kula, mwenye haribu kwa kunwa, hamo. Sijasema kula mwanzo, siwezi kusema hivyo.
Mungu anajua nia yako. Ni vibaya zaidi kutaka kumdanganya Mungu. Bijima'in, kwa kuingilia, tamin, kukuingilia kuliokuwa kumeitwa ni kuingilia, sio kutumia vidole, sio kutumia ulimi, sio kutumia sijui vitu vingine vya plastiki. Haa, umeingiza tupu, umeingizwa tupu, ndo jima'in tamin. Yani jimaa iliyokamilika yaitwa kwamba kweli umefanywa kitendo cha ngono. Athima bihi, ambayo jimaa ile, kitendo kile cha ngono, amepata madhambi kwa ajili ya swaumu. Manake nishati yale madhambi nitakayokupata kwa ajili ya kuharibu swaumu. Mathalan, weza mtu akafanya kitendo cha jimai mchana wa Ramadhani, lakini hakupata kwa ajili ya swaumu yale madhambi, hakupata kwa ajili ya swaumu yale madhambi, amepata kwa ajili ya kuzini. Kivipi? Nisikize kwa makini hizi ibara, usiposikiliza kwa makini utakuja kunihukumu, seme bwana wewe wapoteza watu. Ibara hapa yasema athima bihi lisawm, ni lazima ile, yani madhambi nimeyapata kwa ajili ya kufunga. Manake mimi kwa ajili nimefunga sifai kufanya tendo la zinaa kwa ajili ya nimefunga, sifai kufanya tendo la ngono, sifai kufanya tendo la ndoa kwa ajili mimi nimefunga. Lilonikataza ni kule kufunga. Huyu amezini, ni msafiri, yuko safari, safari ya halali, amkwenda umra miskini, lakini akapambana na shetani huko huko Maka, huko huko Madina. Kuna watu wana kule Maka na Madina hakuna shetani. Shetani hako kwenye disco. Mahali popote kuna disco hakuna tena shetani. Khalas, yeye amefungua ile ofisi akaiata, nyinyi nendeni. Yeye huko huku wasuta tu akawapeleka, lakini yeye hako kule. Yeye hurudi zake msikitini. Sasa huyu afaa kula kwa ajili ni msafiri. Yani ikija masala mimi ni msafiri, nafaa kula sifai kwa ajili ya safari, sisi tutaangalia ile safari yenyewe, ikiwemo katika vipimo miari shar'i ya kubalika kwa ajili mimi nile kwa ajili ya safari, mimi nafaa kula kwa ajili ya safari. Sasa mimi je, nikifanya tendo la ngono, Mungu atuhifadhi, nimefanya tendo la ngono safarini, naruhusiwa siruhusiwi? Naruhusiwa. Lakini tatizo si mke wangu. Tutakwambia umezini safarini, lakini ile swaumu wewe, ile zinaa hukupata dhambi kwa ajili ya swaumu, ulipata dhambi kwa ajili ya zinaa. Kile kitendo cha ndoa mimi kwangu dhambi zake nilozipata si kwa ajili kwa Ramadhani, ni kwa ajili kwa mimi nimezini. Bidalili, lau ningekuwa mimi nimesafiri na mke wangu, kile kile kitendo tungekifanya mchana wa Ramadhani ingekuwa ni halali na hatuna dhambi. Sasa dhambi si kwa ajili ya swaumu, dhambi ni kwa ajili ya, kwa sababu msafiri aliosafiri na mkewe na msafiri ambaye hakusafiri na mkewe, kula wote ni sawa sawa. Lakini sasa huyu amelala na mkewe, huyu amelala na mwanamke, tofauti yao, huyu hana madhambi, lakini hana madhambi ya swaumu, hana madhambi ya kutenda tendo la ndoa kwa sababu ni yeye na mkewe. Huyu hana madhambi ya swaumu, ana madhambi ya zina. Sasa ndo tukasema athima bihi, amepata madhambi kwa kule kuundama lisaumi, kwa ajili ya swaumu. Yani ile swaumu imekukataza wewe usifanye, lakini wewe ni msafiri, wewe ni mgonjwa, waruhusiwa kula, ukaundama. Hatukiangalii kile kitendo cha kuundama ni halali au si halali. Ikiwa ni halali, huna kabisa madhambi. Ikiwa si halali, una dhambi ya kufanya kitendo cha zinaa, lakini huna madhambi kwa ajili ya wewe Umefanya kitendo cha zinaa ndani ya Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mgonjwa, waruhusiwa kula. Ingawa kule ile dhambi ya kuzini tu si ndogo, lakini hatukwambini kwa ajili ya saumu. Kadhalika ni lazima kukosekane adamu shubha. Kivipi? Umelala na mke wako, ni si wasafiri, niko zangu Mombasa hapa, nimelala na mke wangu, kumefunga mvua, giza kimoya. Kwa bahati mke amelala makosa au mume amelala makosa, basi mmoja akapatiliza, kishtuka ameshamaliza, yaona ni usiku, hataki angalia simu, saa 3 kasorobo ya mtana, saa 4 kasorobo ya mtana, saa 5 kasorobo, manake wamefanya tendo la ndoa mchana na wao wako mjini. Je, amepata madhambi kwa ajili ya ile saumu? La. Sasa huyu ameharibu saumu, lakini hana kafara, saumu atailipa kwa sababu kule kufanya lile tendo ni shubha. Sasa mtu anapoharibu saumu ikaharibika, ikawa yeye amepata madhambi kwa ajili ya ile saumu, twasema tarataba alaihi khamsatu ashya, huyu ni lazima yeye apawe punishment ya mambo matano. Kuna mambo matano yanamfikia ya madhambi. Ni mambo gani? Wiki ijao usikosekane insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.